Kinachoendelea leo sio Pentekoste, ni imani tu fulani ya mashetani iliyojitokeza.
Amen.
Ni maroho tu ya ajabu ajabu yaliyojitokeza katika nyakati za mwisho, ambapo maandiko yanasema kwa sababu watu wataikataa kweli, Mungu ataachilia roho zidanganyazo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hawa watu kwa sababu wameikataa kweli, kwa hiyo shetani ameingiza uongo. Ndio maana sasa wanawafanya mamia maelfu kwa watu ya watu wasio waombaji wategemee vifaa vya upako, wategemee mafuta kwamba ndio yatawalinda, wategemee hivyo vifaa kwamba vitawabariki, watapata kibali. Sasa yote ni mbinu ya shetani ili wakati wote waendelee kuonewa na wawe ni mali ya ibilisi wakati wote.
Amen.
Hakuna nguvu ya kiroho ambayo itakupata mtu kwa kuuziwa. Na leo wako watu ambao watumishi wa Mungu wakimwona mtu fulani labda na watu wengi wanatamani na wao wawe kama yeye. Kwa hiyo watu wanaandamana kwenda kupewa wanataka wawekee mikono upako au wawe kama yeye. Hizo ni tamaa.
Amen.
Na upako wa Mungu hauko hivyo kwa kuwekewa mikono.
Amen.
Hauambukizwi hivyo.
Amen.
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 Upako wa Mungu unatafutwa, una gharama. Kama mtu amewekea mikono, anaanguka chini, tayari nimepata upako. Upako feki.
Amen.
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 Huo ni upako feki. Upako wa kweli, ukiangalia maandiko unaona Elisha hakuwekewa mikono tu na Elia kwamba siku moja kwa sababu ametamani Elia anafanya hivi, anafanya miujiza, anafanya vile. Kwa hiyo akasema nataka na mimi niombe nipate upako. Hakuna kitu cha namna hiyo. Watu wote waliofuata njia za shortcut walikuwa ni wapunga pepo, ni wachawi. Tumkumbuka yule Simoni mchawi aliyemwendea Filipo alipoona alikuwa anafanya ishara miujiza za ajabu na watu wote kawa wanawashangaza. Maandiko yanasema mwisho yote akamwona Filipo akifanya ishara na miujiza na ajabu, akashangaa kwamba hii miujiza hajawahi kuifanya. Akataka kwenda kutafuta upako kwa kununua. Amen.
Amen.
Akanunua kipawa cha Mungu apate nguvu aendelee kushangaza watu. Ndio maana kuna hii miujiza mingi ni feki.
Amen.
Kuna miujiza ambayo Mungu anapotoa muujiza anafanya muujiza kwa ajili ya kutoa suluhisho, suluhu ya tatizo lililokuwa linamkabili mtu.
Amen.
Tuko pamoja kwa Mungu?
Amen.
Sasa hivi mingi ni miujiza ya show, ya maonyesho. Unaweza kusikia, unaweza kumuona mtu mhubiri anapita mahali, alafu akafanya tu hivi mguu hivi, watu wote wanaanguka. Sasa hapo ni muujiza gani? Hapo kuna muujiza? Yaani ili tu aonekane yeye ana nguvu, anaonekana na uwezo wa kufanya vitu vya ajabu ajabu, mazingaombwe zingaombwe, anataka watu walaliane hapo, wapige vikelele, walaliane hapo, wabingike, basi anainua tu mkono mguu wake hivi, watu wote wanalaliana. Wakati mwingine anapuliza tu tayari wote wanaangukana, wanaangukiana. Hizo ni show. Amen. Ndio maana mtu yeyote ambaye anapokea muujiza wa Mungu ni muujiza kutoka kwa Mungu. Mapepo wakati wote hayaanguki kifudifudi. Amen.
Amen.
Na utaona tu watu ni kama wanaigiza tu. Angalia mtu ambaye anafunguliwa na mapepo. Unashangaa tu anajiweka tayari, anajitengeneza vizuri ili asije akajibamiza chini. Analala tu kistaarabu na namna hii hapo, basi. Mapepo yako hivyo. Mapepo unalala kistaarabu. Unaanguka kistaarabu, kuna angalia hapo, je, hakuna jiwe hapo? Huo ni utapeli, watu mnaliwa. Amen.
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 Una pepo unaona unapambana nalo. Amen. Shika huku, shika kule, shika hiki, shika kule, shika huku. Mpaka na salimu kuanguka chini tena kwa kumshikilia, lazima anaweza kaumia. Amen.
Za Mungu. Ndio maana kuna miujiza ya shetani na kuna miujiza ya Mungu. Kwa hiyo mtu asipojua anaweza kufikiri yote ni miujiza ya Mungu.
Amen.
Kumbe kuna miujiza ya shetani. Na miujiza ya shetani kwa mtu ambaye unaelewa, unajua tu hii ni fake.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo miujiza ya Mungu inatatua tatizo. Ndio maana unaweza kuona kila siku wanabebelea maji, kila siku wanabebelea mafuta, kila siku udongo, kila siku kula keki, kila siku, kila siku. Sasa hayo matatizo hayatatuliki.
Amen.
Ni miujiza feki. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo tunachojifunza hapa wana wa Mungu kwamba tunahitaji nguvu, hatuhitaji shortcut. Tunahitaji Mungu aonekane, ajidhihirishe, afanye miujiza ambayo hata watu wakiona wanajua huyu kweli kuna muujiza. Na hiyo miujiza haitafuti kwa nguvu zetu, ni Mungu mwenyewe anafanya kwa sababu sisi tuna nguvu. Amen.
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 Hatulazimishi miujiza. Ndio maana leo watu wanapangwa, wanalipwa fedha, wanakuwa na mazoezi kabisa, namna ya kukunja mdomo, namna ya kukunja mikono, aonekane ni mlemavu sasa na ameombewa, amepata muujiza. Wana mazoezi ya kukunja miguu, aonekane alikuwa mlemavu, ili aonekane sasa ameombewa, anatembea. Kuna ujinga na ujinga na ujinga. Huu wote ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya kutafuta fedha.